Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea nchini Rwanda, ambapo tunakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya ziara ya siku mbili nchini humo, ambapo waliweza kushuhudia na kuingia makubaliano mbalimbali, ambapo mazungumzo ya Rais Samia na Rais Kagame yaliweza kujikita katika swala zima la kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi, pia siasa ya ukanda wa Afrika Mashariki, sambamba na kwamba wapo katika mpango wa kukuza pamoja na uwekezaji wa kibiashara. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo viliwavutia wengi wakati Rais Samia akiwa na mwenyeji wake Rais Paul Kagame ni kitendo cha Rais Kagame kuchukua gari kisha kumwendesha Rais Samia, kwa maana amempakia Rais Kagame dereva, Rais Samia yuko pembeni. Ni aghalabu kukuta marais wawili wakiwa ndani ya gari moja, tena rais mmoja akiwa anamwendesha mwenzake. Hii ameifanya Rais Paul Kagame, ambapo wengi wameitafsiri kama ni kukuza uhusiano, lakini ni ukarimu wa Rais Kagame kwa Rais Samia, ambapo kwao kule wanamuita Madam President. Sasa mbali tu ya kumwendesha Rais Samia, Rais Kagame aliweza kumtembeza Rais Samia katika viwanda takribani vitatu, ikiwemo kiwanda cha utengenezaji ama uundaji wa simu, lakini kiwanda cha uzalishaji ama utengenezaji wa magari nchini Rwanda cha Volkswagen, lakini baadaye akampeleka kwenye kiwanda cha juisi. Wengi wakatafsiri kwamba ni ukarimu wa Rais Kagame kwa Rais Samia, lakini ni kama sehemu ya kuonyesha ushirikiano baina ya nchi hizi mbili. Wengi wametoa comment zao, na wewe unaweza kupata nafasi ya kutoa comment yako juu ya kitendo ambacho amekifanya Rais Kagame. Na si kwamba dereva kuwepo, bali alikuwepo, ila Rais Kagame aliamua tu yeye mwenyewe kushika usukani na kumwendesha rais mwenzie ambaye ni Samia Suluhu Hassan kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Shuhudia video hii hapa jinsi Rais Kagame akimwendesha Rais Samia. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.